Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ni pamoja na yanayoendelea katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Tumefanya mahojiano na mwanafunzi wa Kitanzania aliyeko nchini Ukraine, na kwa mara ya kwanza Kenya yapata ridhaa ya kutengeneza vidonge vya kumeza vya kupambana na COVID-19. Na kama kawaida tumekuandalia makala murua kabisa, lakini pia usisahau kwamba unaweza kuniandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nami nitasoma maoni hayo mara baada ya kusikia ripoti zetu. Moja kwa moja tunaanzia katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amekosoa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, akionya juu ya athari kubwa kwa haki za mamilioni ya watu. Leo Alhamisi, rais wa Ufaransa alizungumza kwa simu na rais wa Urusi na yule wa Ukraine. Ukraine inasema inataka usitishwaji haraka mapigano na kuweko na njia za misaada ya kibinadamu. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Akizungumza mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva, Michelle Bachelet alionya kwamba uvamizi wa Urusi unaleta athari kubwa kwa haki za binadamu za mamilioni ya watu kote nchini Ukraine.
The attack that began on 24 February
Shambulio lililoanza tarehe 24 Februari linaleta athari kubwa kwa haki za binadamu za mamilioni ya watu kote Ukraine. Viwango vya juu vya kitisho cha nyuklia na silaha za nchi zenye nguvu vinasisitiza uzito wa hatari kwa wanadamu wote.
underlined the gravity of the risk to all of humanity.
Kauli ya Bachelet imekuja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumapili kuamuru vikosi vya nyuklia vya Urusi kuwekwa katika hali ya tahadhari. Mapema leo Alhamisi, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliwashutumu wanasiasa wa Magharibi kwa kuelekeza fikra zao kuhusu vita vya nyuklia.
Вот те самые разговоры, которые вы пытаетесь
Haya ni mazungumzo ambayo wanajaribu kutumia ili kutushutumu kwa hilo.
не нас и в этом.
Sio sisi tunaoibua mada ya vita vya nyuklia au suala la vita vya tatu vya dunia katika mijadala hii.
Хотя, подчеркну еще раз, тему ядерной войны, Третьей мировой войны не мы поднимаем в этой дискуссии. Держать в таком постоянном напряжении.
Ikulu ya Kremlin imesema kwenye mazungumzo ya simu na mwenzio wa Ufaransa, Putin alimwambia Macron kuwa malengo ya operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine ya kuondoa uwezo wa kijeshi kwa Ukraine na nchi hiyo kutonyemelea upande wowote yatafikiwa kwa vyovyote vile. Wanajeshi wa Urusi wameukamata mji mmoja muhimu wa bandari ya Ukraine na kuuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kuitenganisha nchi hiyo na pwani yake. Jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti wa Kherson, mji wa bandari wa Bahari Nyeusi wenye wakazi 280,000. Mapigano makali yameendelea leo viungani mwa mji mwingine muhimu wa bandari wa Mariupol na kuutumbukiza gizani, na makazi na maduka yanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Huku hayo yakijiri, wajumbe wa Ukraine na Urusi wamekutana kwa mazungumzo kwenye mji wa mpakani wa Białowieża Puszcza baina ya Belarus na Poland. Ujumbe wa Ukraine umeomba usitishwaji haraka mapigano na kuwepo kwa njia za misaada ya kibinadamu.
Naam, tukigeukia ndani kabisa nchini Ukraine, mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na Shija Mwandu, mmoja kati ya wanafunzi wa Kitanzania ambao wanasoma katika chuo kikuu cha mji wenye machafuko wa Sumy, na kwa sasa wako njiani wanakimbilia kwenye mji mwingine wa Poltava ulio katikati mwa Ukraine kutafuta usalama. Sudi kwanza kabisa alimhoji kwa nini ameondoka Sumy.
Kwa wakati huu niliona kwa sababu ndio njia yoyote ile ambayo ndio njia ambayo ningeweza kuitumia mimi ili kufikia kupata usafiri wa kwenda sehemu nyingine ambayo kutoka nje ya Ukraine.
Sumy, umewezaje kuondoka? Kwa sababu tumesikia matukio kadha ya mauaji kwa wanajeshi na hali imeendelea kuwa ngumu.
Imetoka kwa kweli, naweza kusema ni kwa uwezo wa Mungu tu, na ni kwamba ndio hivyo, lakini tumekutana na checkpoint tofauti tofauti za wanajeshi wa Ukraine hivyo.
Hali kwa sasa pale ikoje? Vyakula vinapatikana, maji yapo, umeme?
Vyakula vipo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda vinapungua.
Hapo ulipofika ni umbali gani kutoka mji ambao umekuwa ukiishi wewe Sumy?
Kilomita 178.
Kuna idadi kubwa pale ya wanafunzi wa Kiafrika na hasa Tanzania. Wengineo wako wapi?
Wapo, nimewaacha, wapo pale.
Wanaishi katika mazingira gani?
Hawajui mustakabali wa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, je, nini kitatokea?
Mji huo wa Sumy ndiko ambako uko karibu kabisa na sehemu kubwa ya mpaka wa Urusi.
Ndio.
Kuna mambo ambayo mnasikia sikia matukio ambayo yanatokea tokea kwa wakati huu?
Tangia mambo haya yameanza, umekuwa ni mji ambao kweli matukio sometimes unasikia makombora, sauti za makombora ya hapa na pale, lakini sio mara kwa mara, kwa sababu ilichukua kuna kipindi siku 4 nzima mji ulikuwa tulivu tu. Hata mimi nilipokuwa naondoka, raia walikuwa wanaendelea na maisha yao ya kila siku, japokuwa ni hivyo kwamba sehemu ambazo tulikuwa tumezoea tunaenda unafanya labda ATM labda ndani ya dakika moja, lakini sasa hivi kuna foleni, supermarket sasa hivi zina foleni, vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanahofia sasa ule uhaba kwamba huenda kukawa na uhaba wa chakula au huenda kukawa kuna mahitaji baadaye yasiwepo kabisa.
Wewe na wenzako wangapi mmefanikiwa kutoroka mji huo?
Sisi jumla tuko naye.
Hapo mlipo mpo 8.
Ndio.
Na mnakwenda wapi sasa?
Yaani plani yetu sisi ni kwamba kufika Lviv. Sasa tukaona kwamba hatuwezi tukafika Lviv kwa kutoka Sumy kwenda Kharkiv au Kiev, kwa sababu hiyo ndio miji ambayo machafuko yako zaidi. Kwa tukaona njia rahisi ni kwamba kupata treni kutoka Poltava. Kutoka Poltava pale tutapata nini? Tutapata usafiri mwingine, labda tutachukua treni, katika sehemu tutachukua basi au kama taxi tena, basi tutafika Lviv. Tukishafika Lviv sasa pale ndio tutaingia Hungary.
Aha, sawa. Na kuna watu ambao mnawasiliana nao nje ya Ukraine?
Yeah, kuna watu ambao tunawasiliana nao ambao walishatangulia kule.
Basi niwatakie kila la heri na pengine Mwenyezi Mungu anusuru katika safari yenu.
Amin.
Naam, ni mwanafunzi raia wa Tanzania Shija Mwandu anayesomea nchini Ukraine kama alivyozungumza na mwenzangu Sudi Mnette. Huko huko nchini Tanzania, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC pamoja na wadau wa masuala ya habari wameitaka serikali kuendelea kuangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inayompa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka DPP kumweka mtuhumiwa mahabusu kwa muda mrefu wakati upelelezi haujakamilika na ushahidi haujapatikana. Florence Majani na maelezo zaidi.
Katika kikao hicho kilichoshirikisha wadau wa habari na wadau wa masuala ya sheria, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC walieleza kuwa licha ya serikali kufanya marekebisho madogo ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa kuongeza kifungu nambari 131A kinachomzuia mkurugenzi wa mashtaka DPP kutomshikilia mtuhumiwa iwapo upelelezi haujakamilika na ushahidi haujapatikana, lakini bado kuna mapungufu katika mabadiliko hayo yanayochangia uvunjifu wa haki za binadamu. Raymond Kanegene, ofisa uchechemuzi wa LHRC, anaeleza mapungufu katika mabadiliko ya sheria hiyo.
Lakini changamoto ni kwamba bado hakuna ukomo wa lini upelelezi utakamilika. Hiyo ndiyo changamoto yetu. Tunaona ni muhimu sasa kuwe kuna ukomo hata kwa haya makosa mengine ambayo tunasema mwendesha mashtaka anaweza akamshtaki mtu bila upelelezi kukamilika, basi kuwekewa ukomo ili kuweza kuzuia matumizi yoyote yale ambayo mtu anaweza akashtakiwa alafu upelelezi ukakaa miaka na miaka usikamilike.
Katika kikao hicho, LHRC na wahariri wa habari walijadili kuwa udhaifu katika kifungu hicho kipya unaweza kusababisha wengi kuendelea kushikiliwa na polisi bila uhakika iwapo wana hatia au la, kwa